Mpango wa kuwarejesha mifugo walioibwa ni mojawapo ya mikakati ya kuleta uwiano kati ya koo za Abduwak na Aulihan. Na urejesho huu ukawa hatua zaidi kuelekea upatanisho kati ya koo hizi mbili katika kaunti ya Garissa. Hayo yalitimizwa kwa ushirikiano na wanajeshi wa Kenya nchini Somalia, eneo la Dobley liliko kwenye mpaka wa Kenya na nchi hiyo ya jirani.
Safari ya kutafuta hizi ng'ombe tangu ziibiwe kutoka upande wa Mbalambala mpaka hapa ilikuwa ni safari mrefu.
Mwito wetu kwa wananchi wetu ni ya kwamba jamii zote zilioko katika kaunti hii tungetaka washirikiane na waonyeshe mfano kama ule ambao tumeonyeshwa na wenzetu kutoka Dobley, kwa sababu juhudi kubwa ambayo ilifanya hizi ng'ombe zipatikane ni kupitia kwa wazee wa Dobley ambao ni jamii jirani kule. Waliweza kutia bidii na wakajulisha lile jeshi liko huko ya kwamba ng'ombe za Kenya zimeingia kwetu.
Akizungumza baada ya kuwakabidhi ng'ombe hao kwa wazee wa eneo la Mbalambala, kamishna wa kaunti ya Garissa James Kianda alizitaka koo hizo mbili kurejesha mifugo ambao bado wanamilikiwa kinyume cha sheria katika pande zote mbili.
Nafahamishwa ya kwamba upande wa Olian kuna ng'ombe 12 ambazo wanadai ziko kwa mkono wa Abduwak, na pia kuna 19 ambazo zimebaki kwa jamii ya Olian. Tunaomba wale viongozi wa hizo jamii mbili waweze kuwasiliana kwa haraka, hizo ng'ombe zirudishiwe wenyewe, na ndio hii shida iweze kuondoka kati yetu.
Aidha, aliwataka kuishi kwa amani na kusitisha vita vya mara kwa mara ambavyo vimechangiwa na wizi wa mifugo kutoka pande zote mbili. Eunice Omolo, QTV.
Warriors ambayo waenda kupigana wanawaletea mali alafu watu wanakaa.